Mtazamaji, naanza taarifa ifuatayo na kunukuu: sijawahi kuona mauaji kama haya katika taaluma yangu, mwisho wa kunukuu. Haya si maneno yangu bali ni ya mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor akitoa simulizi namna Rita Waeni Mwendo alivyouawa kinyama huko Roysambu. Oduor amethibitisha kuwa sehemu nyingine za mwili wa Rita ziko sawa isipokuwa kichwa chake ambacho hakijapatikana. Vipimo vya sumu vinatarajiwa kupimwa kutokana na uwepo wa harufu ya pombe mwilini mwa Rita. Johansen anasema kuwa huenda aliyemuua Rita ni mtaalam katika mauaji. Mwanahabari wa masuala ya upekuzi Ode Francis alishinda katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya saa 2 za uchunguzi katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi,
This is the first time I've come across such an incident. I've never, in my forensic life, I've never come across such incidents around.
hatimaye mwili wa Rita umefanyiwa uchunguzi.
Upon examining the body, what I found was it was a young girl who had her body disarticulated. There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. There was also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death.
Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor akithibitisha kuwa aliyemuua Rita ni mtu aliyekuwa na ustadi katika mauaji.
It looked like he knew what to do, because when you look at the skin, the skin looked like it was cut with a sharp object. But when you look at the bone, it was sawed off with what looked like a hacksaw.
Imebainika wazi Rita huenda alipitia mateso kabla ya kifo chake kwenye chumba cha Airbnb Roysambu.
We found that the fingernails were clipped, but some of them were still intact. So we took the ones which are there, so that now we can see, because many times when someone is killed, there is usually what is called Lockhart principle of exchange, whereby you try fighting back, and we might get some remnants of DNA of this person who did it on those fingernails that we collected, which can also assist the police in event they apprehend someone and they find that the DNA match what is the fingernails, it becomes very, very good for the prosecution.
Pia imebainika kuwa huenda Rita alipewa kileo kabla ya mauaji yake ya kinyama.
Apparently, we didn't see any defense injuries, but we've taken samples for also toxicological analysis. What we could feel was a smell of alcohol when you open up the body, but this will be confirmed by toxicology.
Kitendawili cha iwapo viungo vyake vya siri vilitoweka kimeteguliwa hii leo baada ya uchunguzi wa maiti yake kutambulika.
The remaining parts of the body is intact. We looked at all the organs, they were there and they were intact, other than being pale because of loss of blood, they were intact. But we also took some samples to see whether there was sexual activity which has taken, which took place. So we took some swabs from the rectum and also from the vaginal area.
Afisa mkuu wa upelelezi Kasarani Jimmy Kimaro amewaonya vijana huku akiwaomba kuwasiliana na wapendwa wao kila wanakokwenda na kuwataka kuzingatia uhalisia wa kimaisha, huku akiapa kumtia nguvuni mshukiwa mkuu wa mauaji ya Rita.
Yeah, I'd like to warn the young children, especially girls. They should know whom they are communicating with. There are no more secrets. Secrets will destroy lives and families. Please communicate. Whatever you do, make sure that you share.
Sasa macho yote yanaelekea kijiji cha Mukimwani, kaunti ya Makueni, ambako Rita anatarajiwa kuzikwa, huku uchunguzi ukiendelea kwa sampuli zilizochukuliwa kwa Rita kwa uchunguzi zaidi. Naam, huku makavazi ya City yakimalizika leo katika shughuli ya kuweza kujua kipi kiliweza kutendeka kwa Rita Waeni Mwendo yakifanyika hii leo. Majasusi wa Kasarani wamesema kwamba na kuhapa kwamba hawataweza kufunika macho mpaka pale mshukiwa mkuu katika mauaji yake Rita atakapokamatwa. Rita sasa anasafirishwa kutoka makavazi ya City na kuelekea kule atakapopumzishwa. Ode Francis katika makavazi ya City, Nairobi.